Hey, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yangu. Tunaendelea na kujifunza Python programming language na bado tupo katika kipengele ama topic ya repetition structure. Leo katika video hii tutakwenda kufahamishana namna gani ya kuweza kutumia target variable ndani ya loop. Target variable ni nini? Utakwenda kuona muda sio mrefu, na vipi ambavyo inatumika ndani ya loop ambazo tunakuwa tunatengeneza kwenye program zetu. Katika loop, lengo kubwa la target variable ni kuweza kureference kila item katika sequence ya item zetu wakati ambapo loop inafanya iteration. Katika situation nyingi tu inasaidia kutumia target variable katika calculation ama katika task nyingine ndani ya board ya loop yetu. Wacha niweze kukuelezea kidogo na kisha niweze kukuonyesha kwa mfano ili tuweze kufahamiana vizuri kuhusiana na hii target variable na jinsi ambavyo ina msaada mkubwa na imekuwa ikitumika sana katika loop zetu. Sasa kwa mfano, chukulia unahitaji kuandika program ambayo inakwenda kudisplay nambari kuanzia 1 hadi 10 na hizo nambari kila moja ikiwa na square yake. Kwa mfano unaweza kuziweka zikiwa zinaonekana katika mfumo wa table. Tutaenda kufanya hii scenario hapa, tutakwenda kutengeneza simple program ambayo ita display nambari kuanzia 1 mpaka 10 na kila nambari itoke na square yake zikiwa zimekaa kama katika format ama mfumo wa table. Tutakwenda kufanya katika video hii hii. Hili litaweza kukamilika kwa kuweza kuandika for loop ambayo ina iterate kuanzia value ya kwanza hadi ya 10. Wakati wa iteration ya kwanza target variable itachukua value 1, na wakati wa iteration ya pili itachukua value 2, iteration ya tatu itachukua value 3, iteration ya nne itachukua value 4 hadi kufika katika iteration ya mwisho ambayo ni value ya 10, ndipo ambapo inakwenda kustop hii for loop yetu. Kwa hiyo kila iteration ikiwa inafanyika, ile target variable itakwenda kuhifadhi value fulani, na ikija iteration nyingine itaachilia ile value, itachukua hiyo value ambayo itakuwa inaingia kwa muda huo. Sasa kwa sababu target variable itakuwa inawakilisha nambari 1 hadi 10 wakati ambapo loop inafanya execution, tunaweza kuitumia katika calculation zetu ndani ya loop. Wacha tuweze kuona hapa kwa kufanya mfano ambao nimeongelea. Tutengeneze faili mpya hapa. Faili yetu hii wacha tuiite square kwa sababu tunaenda kufanya mfano ambao utatupatia hizi value zetu kuanzia 1 mpaka 10, lakini zikiwa na square zao. Kwa wacha niandike tu hapa square.py, click enter, tayari hii hapa. So moja kwa moja tutakwenda kuanza kwa kuprinti. Tunataka tutengeneze zi display katika hali kama ya table hivi. So wacha tu print kwanza ujumbe huu. Ujumbe wenyewe utaenda kusema kuwa number then slash t. Unakumbuka hii slash t tuliweza kuitumia vipi? Naomba uniambie katika sehemu ya comment. Square, then baada ya hapo tutaandika print nyingine ambayo itakwenda kubeba dash dash ili kutengeneza hali kama ya mstari hivi. Utaona the way ambavyo itakwenda kudisplay. So dash dash, utaenda kuona hapa muda si mrefu itakavyo display na nitakuelezea vizuri hiki ambacho tunakifanya hapa. Baada ya kuweza kuandika hizo print function mbili, ya kwanza ya kuweza kudisplay number na square, na ya pili ni kuweka to dash kutenganisha hizi title zetu na nambari. Then tutakwenda moja kwa moja kwenda kutengeneza for loop yetu ambayo ni for number. Tuchukue variable hiyo in range, tutatumia range hapa. Tumeshajifunza katika video iliyopita kuhusiana na range. So 1, 11, na kitu hichi tunakifahamu sote kwa wale ambao tumeangalia video iliyopita. Kama hujaangalia, ningeomba urudi katika video iliyopita ili kuweza kujifunza kuhusiana na hii function ya range jinsi inavyotumika katika loop. So square sawa sawa na number uki times, vitu vyote tushajifunza hii times nyota nyota mbili inafanya kazi gani, lakini nitakuelezea muda sio mrefu hapa. Hata hii slash t nayo inafanya kazi gani hapo, utakwenda kuona muda sio mrefu hapa. Kama umeshasahau utaweza kukumbuka katika video hii. So wacha tuweze kuprint sasa hapa jibu letu katika hii table yetu ambayo tunaitengeneza. So number comma tutaweka slash t, tutaenda kuona itakavyo display na nitakufahamisha hii slash t inafanya kazi gani katika hiyo display yetu. Then square. Baada ya hapo tutakuwa tumemaliza simple programu yetu ya kuweza kudisplay nambari kuanzia 1 mpaka 10, lakini pia zikiwa zinatoka na square zao kwa kila nambari ambayo itatolewa. So wacha niweze kurun kuonesha output hapa. Umeona output iliyokwenda kufanyika ama kuonekana. Wacha niweze kuweka vizuri, ikae vizuri, inaonekana vizuri. Tarani tena. Okay, imesogea sasa hivi inaonekana vizuri. So hapa sasa kitu ambacho kinakwenda kufanyika, wacha nikuelezee hii program na hiyo target variable ambayo tulikuwa tunaiongelea awali ni ipi hapa na inafanya kazi gani haswa. So moja kwa moja tumeanza kwa kuprint number slash t square. Hii slash t ni kama tab, tunaita escape sequence. Tumeshajifunza mwanzoni kabisa kule katika video za mwanzo mwanzo. Inaenda kuacha space kama ya tab, ndio hii ambayo unaiona hapa baina ya namba na square, ndio hii iliyosababisha. Ukiziweka mbili hapa itaenda kuacha space kubwa kama hii ambayo tumepata huku kwa kuweka hizi slash t mbili hapa, tunaita escape sequence. So nadhani umeweza kuielewa hiyo. Na print hii ya pili tumeweza kuweka hizi dash dash ambazo ni hizi, just kutenganisha tu baina ya title zetu na nambari zetu zitazokuja kudisplay. Na baada ya hapo tumetengeneza for loop ambayo tukaipa variable ya namba hapa ambayo inakwenda kuzuia kila namba humu ndani kati ya hii range yetu kuanzia 1 mpaka 11, ambapo hapa katika 1 mpaka 11 inakwenda kutoka 1 mpaka 10 tu. Nadhani kitu hichi tumejifunza katika video iliyopita tulipokuwa tunajifunza kuhusiana na hii built-in function ya range. So baada ya hapo inaingia humu ndani sasa kuna simple calculation ama tunasema task, ambapo square, kwa sababu tumeambiwa tu display na square zao, kwa hiyo square sawa sawa na number ukitimes na 2. Kwa hiyo hii ndio target variable yetu, na hii inatokana na value ambayo itaingia huku kutoka katika loop yetu kila iteration. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza target variable yetu ambayo ni hii ya namba inakwenda kuhifadhi namba 1, ndio value ambayo itaingia mwanzoni. Kisha itafanya kile ambacho inatakiwa kufanya programu yetu, na ikirudi tena namba, kumbuka inakuwa 2, sasa inakwenda kuhifadhi 2. Kwa hiyo 2 square ya 2 jibu unapata 4. Hizi nyota nyota 2 times 2 hizi inamaanisha ni square katika Python. Nayo tumeshajifunza mwanzoni kule katika video za awali. So ikiingia 3 itachukua 3 square itatoka 9 hapa, ndio hii ambayo unaona. Kwa hiyo kila value ikiwa inaingia itahifadhiwa katika hiyo target variable na kufanyiwa calculation kwa kuweza kuivuta tu hiyo target variable yetu na kuitumia sehemu ambayo tunahitaji kuitumia. So hiyo ndio target variable inayotumika katika loop. Hii print ya mwisho ni just kuprint tu nambari hapa, ndo hizi ambazo unaziona upande huu huku mwanzoni ziloanza 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo kila ikiingia hapa inakuwa inahifadhiwa kama ndio hiyo iteration iliyoingia hapo nambari hiyo. Then tukaweka hizi slash t ambayo ni tab unaoiona, space unaoiona hapa. Mwanzoni ilikuwa imeacha space ndogo, haikuwa ikidisplay vizuri. Nikiongeza slash t nyingine tukaweza kupata space kubwa ambayo ikaendana na hizi title zao huku. So na hii square ni hii ambayo inahifadhiwa hapa baada ya kupatikana jibu kutokana na target variable na square yetu hapa kama hivi ambavyo unaona, na tumepata result ikiwa kama katika mfumo wa table kama hivi ambavyo unaona. So ni simple. Leo nilihitaji tu kuweza kukuelewesha kuhusiana na target variable na the way ambavyo itakuwa na umuhimu huko mbeleni. Tutakuwa tukitumia sana katika kufanya calculation mbalimbali, task mbalimbali ndani ya for loop zetu ama ndani ya repetition structure zetu ambazo tutakuwa tunafanya nazo kazi. So kama una maoni yoyote, kuna sehemu hujanielewa, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment ya video hii na nikaja kukuelewesha vizuri. Vile vile usisahau ku-like na ku-subscribe YouTube channel yangu, na ningeomba tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kujifunza kitu kingine ambacho kinafuata. Asante sana.